Ngoja Ngoja nimalizie kuzungumza.
Nimemwelewa. Ndio.
Unajua kwa mfano ukitazama jinsi ambavyo Yanga wametolewa. Kwanza wote lazima tukubali walikuwa wamepangwa kwenye kundi gumu, kundi la kifo kweli kweli. But Yanga hawajatolewa kama vibonde. Na Yanga hao ambao inawezekana tuna underrate hawajapoteza mechi yoyote nyumbani dhidi ya hao majiant ambao tunazungumza, the likes of FAR Rabat, the likes of National Al Ahly. Hawajapoteza mechi hata moja nyumbani. Yanga wamevuna alama 7 nyumbani. Means wana uwezo wa kupambana nao. Yes, kiuchumi hawawezi kubattle nao, lakini kiwanjani tayari wameonyesha kwamba kuna ushindani. Yanga hao wametoka wamekwenda away Algeria kucheza na JS. JS ndo timu ambayo imefanikiwa zaidi Algeria. Hilo inabidi tuliweke wazi. Ndo timu yenye mafanikio zaidi Algeria. Yanga wamefika pale wamepata alama 1. Si ndio? Kibudget huwezi kuwa compare Yanga na JS, lakini kiwanjani wanaweza kucompete nao. Even Morocco, FAR Rabat, Yanga wamekwenda pale wamecompete. Yanga hawakufungwa kiboya. Yanga wamecreate nafasi.
Hapa pia they were very unlucky, wangeweza kupata kitu.
Ndo nachojaribu kuonesha kwamba tunaweza kupambana nao au majiant ambao tunawazungumza kwamba ni title contenders. Sasa hivi tuna huo uwezo wa kupambana nao na tukapata alama. Yanga wamekwenda kucheza na FAR Rabat away from home. Yanga wamecreate nafasi kwenye ile game ambazo kama wangekuwa clinical enough tungekuwa tunazungumza wamepata chochote kitu. Wamekwenda kuconcede goal dakika sio ya 85.
Ndio.
Yeah, ni 85.
Ilikuwa dakika 85. Lakini ile game Yanga anaelekea kupata alama 1 away from home dhidi ya wa Morocco.
Lakini kwenye kitu hiki ulichokisema, kwa mfano hapa Yanga walicheza vizuri dhidi ya FAR Rabat na wangeweza kufunga, lakini pia kwangu mimi ukiniuliza mechi ambayo kwangu mimi Yanga alitoka mashindanoni ambayo angeweza kupata kitu ilikuwa ni ugenini dhidi ya JS Kabylie, kwa sababu ile mechi kama uliangalia kipindi cha kwanza Yanga alicheza fantastic na shots on target zote alizipata
Sasa
Dube alikosa.
pale. Lakini pia kipindi cha pili Yanga walikuwa wanaelekea kufungwa kwenye ile mechi kama uliangalia, kwa sababu kwenye kipindi cha pili walikuwa hawako kabisa na wote waliamua kurudi kwa bana, pointi moja ni muhimu kuliko sifuri.
Tupo mwaka wa mbele imewashika.